Wewe ni mpinzani au ni CCM?
Mimi ni mpinzani Chadema.
Wa chama gani? Chadema wanasema hawakutambui, walikufukuza.
Hayo ni mambo ya ndani ya vyama. Na ndio maana sisi kwa sababu tumesema ni wanachadema, tukaenda kutetea wanachadema wetu, na ni njia ya kawaida.
Lakini nyie kule bungeni mliingiaje wakati au wanasema kwa utaratibu wa kupokelewa kule bungeni ni lazima kuna barua iandikwe? Wanasema kuna forgery ambayo ilifanyika, mlitenda kosa la jinai kutengeneza mazingira ya forgery ili muweze kuingia kule.
Hakuna kwanza hakuna mtu yoyote anayeweza kuingia bungeni bila bendera ya chama. Kwa mimi unavyonijua Esther Bulaya, mimi sio chizi. Yaani nitoke huko nimekukurupuka we nikaenda kuwapa.
Sasa mliingiaje?
Kwa faida, ngoja, kwa faida ya wasikilizaji.
Mliingiaje wakati kila mtu katika ngazi zote za chama anasema amkuwa na ridhaa ya kwenda kule bungeni?
Kwa faida ya wasikilizaji. Siza, kwa faida ya wasikilizaji, unajua umekuwa ukisikika sana upande mmoja wa kusema maelezo kumefojiwa na nini.
Yes.
Ukweli ni upi, Esther?
Hakuna aliyefoji.
Nini kilitokea?
Utaratibu wa kawaida tu ulitumika, ofisi ya katibu mkuu, ofisi ya katibu mkuu ikapeleka majina.
Ofisi ya katibu mkuu.
Yaani kama kawaida ambavyo mimi niliapa nikiwa mbunge wa viti maalum, nikiwa CCM, nimegombea, majina napelekwa tume, unatangazwa.
Hivi una Dada Esther, neno ofisi ya katibu mkuu ni pana sana. Anaweza akawa katibu mkuu hahusiki, lakini ofisi yake ikawa inahusika. Ukisema ofisi ya katibu mkuu maana yake nini?
Ofisi ya katibu mkuu ndiyo yenye ridhaa ya kupeleka majina.
Nani alisaini kwenye hiyo listi? Ni nani alisaini pale chini?
Sasa si ndio ofisi ya katibu mkuu hapo?
Ofisi haisaini, mtu ndo anasaini.
Sasa taratibu zote mimi nimeshagombea, nimemaliza mchakato huko ndani ya chama, mimi natakiwa kwenda kuapa. Sasa haiwezekani majina yakajipeleka tume.
Unasema alipelekwa na ofisi ya katibu mkuu.
Ehe.
Katibu mkuu.
Swali langu ni kwamba kwa sababu kumbuka mheshimiwa, tunapokuuliza haya maswali tunakuuliza pia in reference na maelezo ya upande wa pili. Upande wa pili kuna shutuma za kwamba palikuwa na forgery iliyofanyika kutoka ya signature, maanake ikihusisha katibu mkuu ili majina yaweze kuonekana kwamba kuna uhalali. Ndio maana
Kuna kesi yoyote ya forgery ambayo imefunguliwa?
sasa ndio maana wewe nakuuliza hili swali ili nipate maelezo kwamba unaposema kuna listi yenu ilipelekwa kutoka ofisi ya katibu mkuu, ni nani aliyesaini kwa jina ile list ili iweze kupokelewa kule bungeni?
Aha, sasa hiyo ukienda kwenye tume ya uchaguzi, kwa sababu wao si ndio wamepokea kutoka ofisi ya katibu mkuu, wao wana jina. Mimi nimefuata mchakato wa kugombea halali kabisa ndani ya chama na majina yakapelekwa kabisa halali ndani ya chama, na ndio mchakato huo huo ambao umetumika tangu day one ambapo nagombea nikiwa viti maalum vijana Chama cha Mapinduzi. Haijawahi kusikika hiyo nani amepeleka majina, si ndio? Kwa sababu wenye ridhaa wapo. Mimi mamlaka yangu ni kwenye kugombea, majina yameenda kwenye chama, nasubiria kwenda kuapa. Sasa ukiniambia kuna forgery, naamini ambaye anahisi sahihi yake imegushiwa, yeye ndio anatakiwa aende wapi? Mahakamani. Nadhani kuna wapo watu ambao wanathibitisha hii sahihi imesajiwa, imefojiwa au la. Kwa hiyo ukiniuliza mimi
Manake hiyo hata wapokeaji pia wangekuwa wanashaka.
Mheshimiwa, kama kila kitu
yani kama kuna mimi nimegushi Esther Bulaya, si mimi natakiwa nishtakiwe kwa kugushi?
Ndio.
Kama mimi ambavyo nimesema no, mimi ni mwanachadema.
Mheshimiwa,
Mimi niko hapa kihalali.
Mheshimiwa, kama
Mimi sijaridhika kufukuzwa, ndio maana nimeenda wapi?
mahakamani.
Mahakamani.